Ndugu zangu, swali ambalo pengine nipende kumuuliza kila mmoja wenu, lakini ujijibu ndani ya nafsi yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi nitauliza, ila jijibu ndani ya nafsi yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivi huwa unaumia moyoni au unateseka moyoni unapomtendea mwenzako ubaya? Iwe ni kumdhulumu kitu fulani, iwe ni kumharibia kazi yake, iwe ni kumwambia maneno ya uongo usivyomaanisha, kumpa ahadi ambayo unajua hutotimiza, kumwonea wivu. Hivi huwa unaumia? Naamini wengi tumeshawatendea wengine mabaya. Je, unaumia moyoni unapomtendea mwingine uovu? Katika Injili tunaambiwa juu ya Zakayo. Anamwambia Kristo, nitawarudishia wale niliowadhulumu. Lakini kurudisha ni hatua ya pili. Lakini hatua iliyo muhimu, je, unateseka? Na kama uteseki, unaweza ukajikuta unaendelea kuwa mtu wa kuwatendea wengine mabaya. Ni lazima uumie moyoni unapomkosea mwenzako, hata kama ajui. Tena na afadhali asijue, ili uweze kujipima uwezo wako wa kujali wengine, wa kuishi vizuri na wengine. Lakini ili uweze kujuta, kwanza lazima utambue kwamba umemkosea mwingine. Kuna wengine tunafikia hatua ya kuomba msamaha inapojulikana kwamba tulikosea, lakini kabla ya hapo tunaishi kawaida. Na ili uweze kutambua kwamba umemkosea mwingine, unapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu akufunulie juu ya tendo, kauli ama hali ya roho yako juu ya wengine ama juu ya mwingine. Tunahitaji ufunuo. Tuko wengi ambao tunawakosea wengine na hatujui kama tumewakosea, tunaona kwamba ni sawa. Lakini tupo ambao pia tumejaliwa ufunuo wa matendo yetu maovu kwa wengine na bado hatujajuta. Ndugu zangu, daima tutambue maisha yetu kila siku ni mwisho. Kiliturujia masomo ya mwishoni mwa mwaka, manake tunaingia juma la mwisho tunaposherekea Kristo Mfalme. Masomo yanaeleza juu ya nafasi ya mdhambi kurudi. Lakini kila siku kwetu inapaswa kuwa siku ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Hivyo ndugu zangu, lazima tuguswe na neno la Mungu, lazima tuguswe tunapokuwa tumewakosea wengine, tuweze kurudisha mahusiano, na kadiri inavyowezekana kwa damage au madhara tuliowasababishia wengine tuweze kuyaondoa ama kuyapunguza.